Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu mtazamaji na unaifuatilia kipindi hichi bora katika chaneli yako bora ya Sheikh Yusuf Diwan Online TV. Leo tukiwa na mwamba miambani Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Lengo kubwa ni kuletea mambo yaliyokuwa bora kabisa, hasa ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, katika mwezi 15, na zikiwa zimebakia ni siku chache sana, siku mbili tu katika kwenda katika ile dua kubwa, dua maalum ya anwani ya naqdu sihri, yani dua yenye kuteketeza, yenye kuvunja vunja machawi yote ambayo tayari yameshafanywa katika mazingira yanayomuhusu binadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kabla ya yote, kwanza tuanze na maamkizi na salamu iliyokuwa bora kwake mwalimu wetu au Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Ramadhan Mubarak.
Wallahi tunasema taqabbal Allahu minna wa minkum.
Naam, Sheikh Yusuf Diwan, Dr.
Yalla.
Al-Ghazali hafidhahullah. Episodi iliyopita tuliona katika namna ambavyo wachawi au washirikina wanavyoweza kuwatenza nguvu binadamu na kuwafanyia mambo kadha wa kadha, ili mradi watu wakate tamaa na wasiafikie malengo yale wanayokusudia. Lakini biidhnillah subhanahu wa ta'ala, zimebaki ni siku mbili tu katika kuielekea dua maalum ya naqdu sihiri. Una lipi la kuambia hawa ndugu watazamaji wanaofuatilia kipindi cha bora na wanaosikiliza kwa umakini kabisa? Naam Sheikh.
Tayib.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd.
Naam.
Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Jalla jalalu. Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Tayyib.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Ahmad, umeniuliza swali, nawaambia nini ndugu zangu ambao bila shaka wanatufuatilia sana katika kuelekea katika dua inayokwenda kufanyika mnamo mwezi 15 na zimebakia siku mbili tu kuingia katika dua yenyewe biidhnillah, dua yenye anwani inayosema naqudhu sihri, kwa maana kubatilisha na kutegua ile mitego ya wachawi ambao walioifanya kwa wanadamu, wakawaharibia maisha yao, wakaharibu afya zao, wakaharibu jaha, mivuto yao, lakini kadhalika na wakaharibu mazuri ya aina kadha wa kadha.
Naam doktor. Hakika. Naqdu sihiri. Naam. Naam. Hakika. Hakika. Eyo.
Zimebaki siku mbili tu, al-akhi Sheikh Ahmad.
Naam doktor.
Sasa umeniuliza nawaambia nini? Nachoweza kuwaambia biidhnillah subhanahu wa ta'ala ni wewe ambaye hujapata fursa ya kujisajili, zimebaki siku mbili, fanya haraka nawe jisajili, ingia katika orodha ya wale ambao tunakwenda kunyanyua mikono tukimwambia Allah, ya Rabbi, waja wako fulani na fulani, ya Rabbi, wamesibiwa na hatari na athari mbaya ya machawi.
Naam.
Ya Rabbi, kutokana na taratibu za dua hii, ya Rabbi, tunatengua na kutegua tegua mitego ya wachawi waliofanya kwa waja wako hawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wataala. Naam.
Katika hali ya namna hii, al-akhi Sheikh Ahmad, nataka nikueleze jambo ambalo lilojiri katika ardhi ya Uingereza mnamo miaka miwili iliyopita tulipofanya dua hii ya naqdu sihri mnamo katika Ramadhani ya mwaka juzi, kwa maana miaka miwili iliyopita, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, makubwa yalikwenda kupatikana.
Naam doktor. Allahu Akbar.
Mmoja katika ndugu zetu ambao walijisajili na wakajiunga nasi miaka miwili iliyopita ni ndugu yetu mmoja, yeye alikuwa katika ardhi ya Uingereza,
Naam.
na akiwa hapo Miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinamsumbua sana, alikuwa anashughulika sana na sala la kupata al-iqama, kwa maana sheria. Ikawa sheria kwake kuipata ni shida, ni tabu sana kupata makaratasi katika mazingira kama haya. Baada ya hapo akatueleza ya kwamba mimi tatizo langu ni hili kwamba najitahidi sana kutafuta sheria kwa maana nipate makaratasi yatakayonifanya kuwa huru katika nchi hii, lakini shida imekuwa hapo, sifanikiwi. Kila nyakati naambiwa hivi, mara naambiwa vile, mara hivi, basi ili mradi mambo yamekwenda katika hali ya aina kadha. Akasema nimeona katika YouTube nimeweza kutambua ya kwamba kuna dua imeandaliwa ya naqdhu sihir, basi nami nahitaji kuwa ni mmoja miongoni mwa wale watakaojisajili na kufanyiwa dua hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tukamwambia mashallah, hakuna shaka. Tukampa taratibu za namna ya kujisajili na yeye akajisajili. Hiyo ni mnamo miaka miwili iliyopita, al-akhi Sheikh Ahmad.
Naam doktor.
Baada ya kujisajili tukapata majina yake matatu upande wa baba na majina yake matatu upande wa mama, tukayaweka katika utaratibu maalum wa dua maalum ambayo aliyoieleza bwana mkubwa Abu Hamid Muhammadul Ghazali, Al-Imamu Al-Ghazali rahmatullahi alayhi. Baada ya kuwa katika hali ya namna hiyo, tukafanya dua. Baada ya kumaliza dua, siku ya pili tu ndugu yetu huyu katika ardhi ya Uingereza akafanya mawasiliano nasi. Baada ya kufanya mawasiliano nasi, tukamwambia panahitajika sasa utoe gharama ya kuweza kuposti au kutuma ile kombe yako ili uweze kuitumia. Asallahu, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akakujalia faraja na unachotaka ukapata biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Allahu akbar.
Basi ndugu yetu huyu katika jambo aliyofanya kufanya ajizi, akatuma kiasi cha dola 100 ikiwa ni sehemu ya usafirishaji wa kombe yake iweze kumfikia mahala alipo biidhnillah. Nasi tukafanya utaratibu, tukaituma ile kombe, akaipokea. Baada ya kuipokea tukamwelekeza namna ya matumizi, akaanza kuitumia ile kombe kwa utaratibu ambao tuliomwelekeza biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nasema haya, najua Sheikh Ahmad hii habari ulikuwa huna.
Naam. Hapana.
Sasa hivi leo ndio utakuwa unasikiliza na mimi naieleza kwako na ninawaeleza ndugu zangu wanaotufuatilia biidhnillah faida kubwa ya dua hii.
Hakika.
Kama bado hujajisajili, fursa ndio hii, na zimebaki siku mbili tu kuingia katika dua unaqdi sihri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji, naamini haya matokeo yanayotokea hapa ndani ya miaka miwili iliyopita. Kwa nini ndani ya mwaka huu na wewe usiweze kuona yale mabadiliko katika maisha yako biidhnillah?
Sahih.
Utaratibu ni mdogo sana tu ambao ukiufuatilia utahakikisha majambo yako yamekwenda katika hali na mustawa uliokuwa bora kabisa biidhnillah. Fanya utaratibu huu, jisajili katika majina yako matatu. Nikisema majina matatu namaanisha upande wa babani majina matatu na upande wa mamani majina matatu. Nikimaanisha leo nataka nitoe mfano kwa jina langu mimi Ahmad Ibrahim Abdallah, majina yangu mimi upande wa babani, lakini tukienda kwa mamani naitwa Ahmad Zena Ahmad.
Sahih.
Hapo tutakuwa tumekamilisha ubabani na umamani. Lakini pia kuna sadaka maalum ambayo imeandaliwa katika dua hii ambayo inakwenda kwa anwani ya Naqdhu Sihiri, ambayo sadaka yenyewe ni dola 100. Na dola 100 ni kitu gani kwa wewe ambaye unatafuta mafanikio, unatafuta kuondosha maradhi katika mwili wako na kuleta mafanikio katika mzunguko wote wa maisha yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fanya jitihada za makusudi za kuweza kujisajili na naamini utakuja kupata mafanikio yaliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam doktor.
Naam, al-akhi Sheikh Ahmad.
Naam.
Huyu bwana alipotumia, angalia sasa miongoni mwa mambo yaliyojitokeza baada ya kuwa tayari yeye anatumia ile kombe, zilikuwa ni nyakati za baridi katika nchi ya Uingereza, lakini cha ajabu anasema Mwili wake ulikuwa unachemka sana wakati anapoitumia ile kombe, na alikuwa anatokwa na jasho sana wakati anapoendelea kuitumia ile kombe.
Subhanallah.
Sasa akawa anasema yule bwana, anatupigia simu anatuuliza, shekhe, hii hali ninayoiona mimi, mbona sijawahi kutokewa na hali ya namna hii? Unaweza kunitafsiria nini maana ya haya? Nikamwambia naam, sisi tumemsoma mmoja miongoni mwa wanavyoni ambaye si mwingine ni Ibnul Qayyim. Bwana mkubwa huyu Ibnul Qayyim yeye anaeleza katika kitu kinachoitwa at-ta'arruqu shadid, yani kule kutokwa sana na jasho jingi sana.
Naam.
Maana yake ni nini? Na haswa ikiwa unatumia utaratibu wa kombe ya naqdhu sihri, kubatilisha, kuvunja vunja na kutegua mitego ya kichawi ambayo inawezekana umetegewa ili mambo yako yawe ni yenye kufeli katika hali za aina kadha. Akasema Ibnul Qayyim, khuruju al-araq ash-shadid wa bikimiyatin kabiratin min al-jismi wa ghairi adatihi tadullu ala khuruji as-sihri min al-jismi bil-idafati ila ihmirari al-wajhi wash-shu'uri bi-alami lifatratin mutafarriqa fi amakini khuruji sihri min aljismi.
Naam.
Bwana mkubwa huyu akasema kutokwa na jasho sana katika hali ambayo si ya kawaida, tena jasho ambayo inatoka katika mwili wako, tena katika hali ambayo si ya kawaida, tadullu ala khuruji sihri, hii ni dalili ya kwamba uchawi uliokaa katika mwili wako sasa unachukua nafasi ya kuweza kutoka katika mwili wako kupitia katika njia ya kutokwa sana na jasho katika hali ya aina kadha.
Naam. Jasho. Naam.
Lakini kadhalika bilidafati ila ihmirar alwajhi, kama hilo halitoshi, pia kuna wale watu ambao nyuso zao zinakuwa nyekundu sana sana sana, pia ni katika dalili inayojuza ya kwamba sihri, kwa maana uchawi, unakwenda kuondoka katika mwili wako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Kama hilo halitoshi, washuur bialamin lifatratin mutafarriqa, na wapo baadhi ya watu ambao uchawi unapoondoka katika miili yao wanaweza wakajihisi maumivu katika nyakati tofauti tofauti. Katumia kombe, anasikia tumbo linauma sana kwa muda fulani, alafu linaacha. Mara anasikia kichwa kinauma sana, alafu kinaacha. Mara anasikia mgongo unavuta, alafu unaacha. Mara mwili unakosa nguvu, alafu unapata nguvu. Ni dalili ya wewe ambaye tumeshiriki katika dua na utakayepata kombe, ni dalili ya kwamba uchawi sasa unateguliwa teguliwa katika mitego iliyotegwa katika mwili wako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Basi na mwili sasa utabaki kuwa salama. Kwa yule bwana anauliza sasa, je, ili jasho ni nini?
Naam. Hakika.
Kwa maneno ya Ibnul Qayyim tukamjibu tukamwambia ni sihri sasa ndio zimeteguliwa na sasa zinaondoka katika mwili wako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji unaifuatilia kipindi hichi bora, hapa unakuja kuona huu mkasa kwa matukio ambayo yanavyotokea. Tambua kwamba ni kombe, na tukisema kombe hatumaanishi kombe kombe tu, lakini kombe hii ina mjumuiko wa vitu hivi vinne.
Vinne sahihi.
Wewe ambaye unaangalia kipindi hichi kwa muda huu, tambua kabisa kombe hii ina mjumuiko wa vitu vinne. Kitu cha kwanza ni asali, na jambo la pili au kitu cha pili ni mkunazi, na kitu cha tatu ni manemane, na kitu cha nne tunakwenda kumaliza na msaka uchawi. Yaani unaenda kusakasaka ndani ya mwili, unasakasaka katika nafasi zote biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kombe hilo ni mujarabu sana na linaweza likatumwa sehemu yoyote, ikiwa ni nje ya nchi au mkoa wowote ule, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jambo lako linakufikia na tunakwenda kuteketeza machawi katika miili yetu, mafanikio tunayapata biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naamini tutapata mafanikio yaliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam doktor.
Naam, al-akhi Sheikh Ahmad, baada ya matukio haya huyu bwana alikaa ndani ya masiku 9 tu.
Naam.
Baada ya hapo huyu bwana alipigiwa simu na mwanasheria wake akaambiwa njoo, akaenda. Alipofika pale basi alitajiwa tu siku maalum ya kwenda kukabidhiwa na kukamilishiwa taratibu ya yeye kupatiwa makaratasi na kupatiwa iqama au sheria biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Allahu akbar. Naam.
Na baada ya hapo sasa Kwa mujibu wa namna ambavyo alivyokuwa akitueleza, kwa sababu huyu jamaa yeye ni katika watu ambao wameusoma vizuri udaktari, basi akawa ni mtu anayegombaniwa kufanya kazi katika kila hospitali inamtaka yeye biidhnillah. Mpaka hivi tunavyoongea yupo kazini, anafanya kazi zake vizuri, mambo yanakwenda vizuri.
Mashallah.
Na pia katika dua hii ya Naqdu Sihri ya mwaka huu, katika watu wa mwanzoni mwanzoni kujisajili, naye ndugu yetu ni mmoja katika wao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Allahu akbar.
Haya ni mambo mazuri ambayo yanapatikana katika dua naqdi as-sihri.
Naam. Sihri, naam.
Jambo la msingi kwa ndugu yangu, narudi katika swali lako, nawaambia nini ndugu zangu?
Naam.
Nawaambia jisajili haraka ndugu yangu, kwa sababu zimebaki siku mbili tu, wenzako tayari wameshakaa katika laini iliyokuwa bora, na bila shaka biidhnillah wao wanakwenda kufanikiwa, na tunatamani sisi pamoja nawe uwe ni mtu unayefanikiwa katika mashakili ya aina kadha. Una maradhi, basi hii ni nafasi nzuri, huenda ikawa ndio mwisho wa maradhi yako. Una mitihani, basi hii ndio nafasi nzuri, inawezekana mitihani yako ikaenda kumalizika, lakini haufanikiwi sana. Inawezekana hii ndio nafasi nzuri itakayokupeleka wewe biidhnillah, Allah akakufanyia kuwa ni mtu mwenye kufanikiwa, kwa sababu sihri, al-akh Sheikh Ahmad, ni vitu ambavyo vinaharibu mafanikio, vinaharibu muonekano, vinaharibu mahusiano, vinaharibu, yani kila penye kheri panaharibiwa na kitu kinachoitwa uchawi.
Naam, doktor. Naam. Naam.
Ni hatari sana. Kwa hiyo lau kama tutategua tegua yale matego ya kichawi tuliotegewa, basi mambo yatakwenda vizuri. Na baadhi ya watu, kuna wanaume pia wametegewa machawi, wanashindwa kuwaendea wake zao wa halali kabisa.
Hakika.
Miezi kadhaa, miaka kadhaa, mtu anaishi na mkewe kama dada yake, lakini wakati mwingine sio kwamba viungo vyake vina matatizo, hapana, ni chawi tu, tayari mtu amefungwa mafundo ya kichawi. Lakini nakdhu sihri itakwenda kufungua na kukuacha ukiwa katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Lakini pia na kina dada wapo ambao kina dada na kina mama wamefungwa fungwa na machawi katika vizazi vyao, hawahisi raha katika tendo la ndoa, wanajionea kero tu, matatizo, vizazi havipatikani, watoto hakuna, mauvimbe, maumivu yasiyoeleweka eleweka. Kumbe kuna mtu kapiga pini ya kichawi katika mazingira kama haya.
Na mpaka kuna wengine ukiangalia hapo katika suala hilo unalosema, kuna wengine wanatafuta hadi ndoa mpaka kesho kutwa hawazipati.
Hii naam, naam, hawazipati zile ndoa. Ni kweli kabisa, ni pini mtu kapigwa ya kichawi. Kwa hiyo biidhnillah, katika dua hii ya naqdu sihri tunakwenda kutegua tegua yale matego biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jambo la msingi ni wewe kujisajili haraka mapema, kwa sababu zimebaki siku mbili tu, ili tuingie katika dua naqdi sihri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na dua hiyo itakuwa live hapa hapa chaneli yako hii. Majira ni baada ya sala ya tarawih, tunakusudia maana yake ni kuanzia saa 3 na dakika 45 usiku ndio tunaanza dua, tutakwenda nayo mpaka tutakapomaliza biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Naam, shukran sana mwalimu wangu au Dr. Sheikh Yusuf Diwan kwa taaluma bora uliotuletea na ambayo itakayoenda kuleta mafanikio ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwezi 15, ambapo zimebakia ni siku mbili tu. Kuna wengine wanasema sasa tutampataje shekhe? Kuna mawasiliano utakayoona hapo katika skrini yako, basi hayo mawasiliano au hizo namba uweza kuzipiga au uweza kutuma ujumbe wako na utapewa utaratibu uliokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wahi kujisajili ili uweze kupata mambo yaliyokuwa bora kabisa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwezi 15. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.